Asante sana. Kila la heri.
Kama mbegu za kilimo pia tumepewa jukumu sasa la kuzalisha mazao ambayo yatasaidia katika upatikanaji wa mafuta. Mazao hayo ikiwa ni pamoja na miche ya michikichi pamoja na alizeti. Sasa katika zoezi hili la leo tunafurahi kuwa wakala wa mbegu za kilimo wameona katika mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kuna fursa ya uzalishaji wa miche ya miwese. Kwa kama wazalishaji wa miche ya miwese tunajisikia fahari kama wakala wa mbegu za kilimo kuweza kuwasaidia au kutoa miche hii ya miwese katika hii mikoa miwili, hususan katika wilaya ya Kyela, wilaya ya Busokelo, wilaya ya Momba pamoja na wilaya ya Mbozi, miche jumla ya miche 20,000. Kwa mkoa leo tutakuomba ukabidhi miche 20,000. Hii nina imani kuwa katika siku za usoni itasaidia kupunguza uagizaji wa mafuta kutoka nchi za nje.
Vituo vya utafiti, baada ya utafiti kuonekana kuna maeneo na sisi Songwe pia anakubali mazao ya mchikichi. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri ambayo ni fursa pana kwa wananchi wetu, lakini na sisi kama watu wa mkoa wa Songwe kutoa mchango wetu kwenye uzalishaji wa mazao ya mbegu za mafuta, hatimaye baadaye yatatumika kama kuzalisha mafuta na kupunguza pengo lililopo la mafuta hapa nchini. Kwa hiyo niwapongeze sana ASA. Nimeambiwa hapa hii miche leo tunagawa miche 20,000 sana, na matumaini yetu kwamba nimeambiwa kwamba inaendelea kuzalishwa kwa kadri ya mahitaji ya wakulima. Ni kutokana kwamba ni adhima ya serikali. Tumejipanga serikali kwa ajili ya kukabiliana na tatizo au changamoto iliyokuwepo ya upungufu ya mafuta hapa nchini. Ndani ya miaka mitatu mitano tunataka tatizo hili liwe historia ndani ya nchi. Kwa hiyo miche hii mwanzo tulikuwa tunaiuza kwa wakulima, lakini sasa ndani ya serikali ili kuhamasisha na kupanua zaidi eneo tunaigawa bure kwa wakulima wote. Kwa hiyo mkulima wote ambao atahitaji, anataka kulima kilimo hichi cha mchikichi, anaruhusiwa tu kuja kujiorodhesha na kupata miche hii kwa mujibu wa utaratibu bure bure. Watapewa wakulima bure, sio hii yoyote ile, na hili ni Tanzania nzima. Lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa mafuta. Lakini pia ili kuendelea kutoa mchango wetu, tumejipanga kwamba mimi na wenzangu kuendelea kuhamasisha wakulima wetu kulima zaidi alizeti na pia karanga ambazo zinakubali katika maeneo yetu. Yote hayo, hizo ni mbegu za ambazo zinaweza kuzalisha mafuta na kuchangia uzalishaji wa mafuta hapa nchini na kupunguza tatizo hilo. Kwa hiyo kilimo ambacho hichi kitaanza kuanzia mwaka huu mwishoni mwa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, basi nichukue nafasi hii kuwaomba wakulima pamoja na mazao yetu mengine tunaolima, ni vizuri kwamba tukalima pia alizeti, tukalima pia karanga, kwa sababu mahitaji ya mazao hayo kwa viwanda vyetu vya ndani ni bado ni makubwa sana. Hususan tuna kiwanda kipya kinaanza hapa hapa Mlowo kuanza mwezi wa 7, na mbegu au hizo mbegu za alizeti kitategemea zaidi kutoka eneo hili la Mbozi. Kwa hiyo soko lipo na la uhakika na litakuwa la mwaka mzima, sio soko la msimu. Ombe sana, pamoja tutaendelea kulima mazao yetu, tuendelee kulima mazao haya ambayo ya mbegu ya mafuta, ili tuungane na serikali yetu kwa ajili ya kutatua tatizo hili, kwa sababu tunatumia kiasi kikubwa sana cha fedha za kigeni ambao kuagiza mafuta nje ya nchi zaidi ya dola milioni 143 kama sikosei kwa mwaka. Kiasi ni kikubwa sana ambacho tungeweza hizo hela badala kuwapa mataifa mengine, hizo hela zingekuja kwa wakulima wetu na wananchi wetu kaongezea kipato, lakini pia hizo hela tungeweza kununua kwa bidhaa zile ambazo kweli kabisa hatuwezi kuzalisha.
Tunashukuru wakala wa mbegu za kilimo ASA kwa kutupatia miche ya michikichi ipatayo 7500. Tunashukuru kwa kuwa inaenda kuleta chachu ya kuhamasisha zao la michikichi katika wilaya ya Kyela pamoja na mikoa ya Songwe na Mbeya. Hii ni mara ya tatu sasa Tumewahi kushirikiana na wenzetu wa ASA, mpaka sasa tumeshapokea miche kama 4416 katika wilaya ya Kyela. Tayari imeshapokelewa na wakulima na wamepanda katika mashamba yao na miche inaendelea vizuri. Kwa hiyo na leo hii tukipata miche hii ya michikichi ya 7500 tayari inaenda kuongeza wigo mpana zaidi katika halmashauri ya wilaya ya Kyela.
Jitihada hizi litaleta suluhisho kubwa sana katika upungufu wa mafuta nchini, kwa sababu kumbuka tuna zao la ufuta pamoja na zao la alizeti. Hii inakuja kuwa replacement ya haya mazao. Na kumbuka mawese katika utoaji wake wa mafuta sio miche ambayo inakufa kwa mwaka mmoja. Ni miche ambayo ukichuma inakuwa kama kahawa, inaendelea kuweka. Hautokuwa tena na production. Sasa tukiingia katika kitaalamu, hatutokuwa na production cost za kupanda, kwa sababu katika sisi kila season tutakuwa ni watu wa kuchuma yale mawese na kuweza kupeleka kiwandani na kutengeneza mafuta. Tofauti na alizeti pamoja na ufuta, lazima kila season, kila msimu upande usudi uweze kuvuna. Ila hii tukishapanda, baada ya either after miaka mitatu tutaendelea kuanza kuvuna yale mawese na itakuwa ni endelevu kuvuna mawese. Sasa production cost itapungua. Of course ikipungua, linkage ya suluhisho la angalau upatikanaji wa mafuta yaliyo mengi kwa kiasi kikubwa itakuwepo, kwa sababu pia cost ya uzalishaji kwa sababu imepungua kwa mzalishaji direct na pesa ya gharama ya ununuzi wa haya mafuta itapungua, kwa sababu uzalishaji itakuwa ni unatumia cost ndogo na ununuzi utaenda chini. Tutafika hatua demand itakuwa ni ndogo kuliko supply, kwa sababu sasa tuna mazao matatu, tuna ufuta, tuna alizeti, tuna mawese. Sasa demand itakuwa ndogo, supply itakuwa kubwa kulingana na kuwa na mazao matatu haya ya kimkakati ambayo yanatupelekea kupata mafuta ya chakula.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Petrol Station iliyopo Kitisi Makambako, barabara ya Njombe, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunawafahamisha taasisi na makampuni yote kuwa tunatoa ofa ya punguzo kabambe kwenu, na kama hiyo haitoshi, tunatoa huduma zingine kama vile wheel alignment, nguvu ya upepo, car wash ya kisasa, huduma za fedha yani cash services, mini market na kadhalika. Kwa maelezo zaidi tupigie simu muda huu ili kupata huduma kwa namba 0748 40 34 13. Narudia tena 0748 40 34 13. Mabena Petrol Station, mabingwa wa huduma bora za nishati ya mafuta. Tunajali chombo chako, nyote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.